Waziri wa zamani wa fedha Henry Rotich na watu wengine wanane wameponyoka katika mikono ya kukodolea macho kifungo cha miaka na mikaka gerezani kila mmoja wao katika kesi ya sakata ya ujenzi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 63. Sawia na washtakiwa wenza, Rotich aliyehudumu katika serikali ya Jubilee kabla ya kupigwa kalamu alibubujikwa na machozi pale ambapo hakimu mkuu Eunice Nyutu aliposema kwamba hakuna ushahidi uliowasilishwa kuwezesha mahakama kuwasukuma kizimbani ama gerezani wakati washtakiwa hao walipokuwa wanaachiliwa huru. Hakimu Nyutu alikashifu ofisi ya kiongozi wa mashtaka ya umma DPP na kusema kwamba imekwepa majukumu yake na kutowasilisha ushahidi wa kutosha kutoka kwa mashahidi 41 akiwemo waziri wa zamani wa kilimo Peter Munya. Kulingana naye, DPP alikosa kutumia ipasavyo mamlaka yake aliyopewa katika kifungu 157 cha katiba, hivyo basi kuipa mahakama na umma fedheha. Kulingana naye, hakuna ushahidi uliowasilishwa katika kesi hiyo uliothibitisha kwamba ufujaji wa zaidi ya shilingi bilioni 63 dhidi ya washtakiwa wote 19 ulifanyika. Kesi hiyo imekuwa mahakamani tangu mwaka 2017.
In their opening statements, in the matter before me, in their opening statements at the start of this trial, the prosecution made an elaborate speech, opening speech, and highlighted how they would go about proving their case. The prosecution counsel, Mr. Taib, had this to say, and I will quote, "The genesis of this matter arises out of two projects known as Arror and Kimwarer multipurpose projects, dam projects. We will demonstrate to the court that the accused persons conspired and committed offenses they are accused of, as they primarily used those projects for their enrichment. We will show that it's not only 65 billion shillings that they plan to steal. Government of Kenya has been exposed in excess of 8 billion with the contract when contractors are actively pursuing the collection of arbitration in court, and they seem to collect even though there is no dam on the ground. The facts of the matter is that the cabinet minister approved only one dam, that is Arror Dam. It did not approve construction of Kimwarer. Even approval of one was on the basis of the government would not be funding the project and that KVDA was to source for concession agreement, which the person identified will arrange for the design, development, build, operate, transfer project, government of Kenya, financing and recompensing the finances for operating the project. What happened was that the accused persons conspired and managed to float tenders for both projects and awarded the project to a company known as CMC Di Ravenna Itinera Joint Venture. These projects were awarded by accused persons in breach of all known laws in procurement. That company did not even exist at the time of the award. We will prove that CMC Di Ravenna never brought or acquired any tender document. The company did not submit any bid for construction of the two dams."